Mimi kwa majina ninaitwa Jabiri Omari Makame, ndiye mkuu wenu wa mkoa wa Songwe, ambaye hivi karibuni Mwenyezi Mungu imempendeza kupitia kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akaniteua na kunipatia jukumu la kuja katika mkoa wa Songwe kuungana nanyi katika jukumu hili la maendeleo. Kwa hiyo tangu nifike hapa nina takriban miezi miwili na siku kadhaa, hata miezi mitatu bado sijatimiza. Na tangu tumefika tumekuwa na hekaheka za kutembelea katika wilaya mbalimbali kwa lengo la kwenda kufahamu mkoa wetu jinsi ulivyo. Sasa tulipomaliza kupita huko kwenye wilaya, tukasema tutumie nafasi hii kuweza kutembelea taasisi hizi za dini. Lengo kwanza ni kuweza kufahamiana. Mimi muweze kunifahamu, nijitambulishe kwenu, lakini hali kadhalika na mimi niweze kuwafahamu. Na tunapofahamiana ndipo tunapoweza kushirikiana vyema katika jukumu hili la kuongoza. Kwa sababu tumekuja na tumepewa jukumu hili la kuweza kuongoza katika mkoa wa Songwe, haina maana kwamba sisi ndio tuna uwezo, tuna maarifa kuliko watu wengine wote. Hapana, haina maana kwamba sisi tuna hatimiliki ya busara, hekima na majawabu ya mkoa wa Songwe. Hapana. Ili tuweze kufikia malengo yetu, maanake ni lazima tupate ushirikiano kutoka kwa wadau mbalimbali wa mkoa wa Songwe. Na miongoni mwa wadau muhimu sana katika mkoa wetu wa Songwe ni ninyi viongozi wetu waumini, lakini hasa kanisa hili la EAGT. Ndio maana tumekuja hapa tuweze kufahamiana ili tuweze kuendeleza ushirikiano ambao umekuwa ukifanyika tangu viongozi waliotangulia, lakini hadi hivi sasa. Kwa hiyo nimefarijika sana kwa kutupokea na kuweza kutukubalia ombi letu la kuja kuwatembelea kwa lengo la kuja kujitambulisha. Kwa hiyo kwenu kushukuru sana baba mchungaji, lakini pia na viongozi wengine kwa kuweza kutupokea mimi pamoja na wenzangu hawa kwa lengo la kuja kujitambulisha. Lakini hali kadhalika nitumie fursa hii kuweza kuwashukuru sana. Niweze kuwashukuru na kuwapongeza kanisa letu hili la EAGT kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya. Kazi ya kuweza kutulea kiroho. Kwa sababu wakati serikali tunahangaika na majukumu mengine, ninyi mnahangaika na kuweza kutulea kiroho. Kwa sababu mwisho wa siku viongozi sisi wa serikali, wanasiasa, sote tunakuja kukutana hapa kwa ajili ya kuweza kupata malezi ya kiroho. Malezi hayo ya kiroho ambayo mmekuwa mkitupatia ndiyo ambayo yakitusaidia sana kwenye kutoa utumishi kwa wananchi wenzetu. Mmekuwa ukiwasaidia wenzetu askari polisi kwenye kutoa utumishi, imekuwa ikiwasaidia wenzetu sijui maafisa biashara, sijui madereva, wote kwa ujumla wake. Malezi ya kiroho ndio kama injini ya kuweza kutusaidia sisi kuweza kutekeleza majukumu yetu ambayo tumekuwa tukiyafanya vyema. Lakini kazi ambayo mnayoifanya ndio ambayo imekuwa ikisaidia jamii. Maendeleo ambayo tunaiona, amani ambayo tumekuwa tukisema kwamba taifa letu lina amani, lina utulivu, ni kwa sababu watu wana hofu ya Mungu. Kama tusingekuwa na viongozi wetu wa dini ambao wanafanya kazi ya kutulea kiroho, mimi naamini maovu yangekuwa ni mengi sana. Lakini maovu yanapungua ni kwa sababu ya watu wanakuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo tunaposema kwamba taifa letu lina amani, taifa letu lina utulivu, ni kwa sababu ya viongozi wa dini mmekuwa mkifanya kazi nzuri. Ni kwa sababu kanisa letu la EAGT mmekuwa mkifanya kazi nzuri. Kwa hiyo baba mchungaji, mimi ninawashukuru sana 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 kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya ya malezi na mchango wenu mkubwa ambao mmekuwa mkiutoa kwa maendeleo ya taifa letu, lakini kwa maendeleo ya mkoa wetu wa Songwe. Mimi niwahakikishie tu kwamba ushirikiano ambao umekuwapo utaendelea kudumu, na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais tangu anatuteua kwamba moja miongoni mwa mambo ya msingi lazima tuyafanye ni kuweza kudumisha haya mahusiano kati ya serikali pamoja na viongozi wa dini. Na ndio maana hata yeye mwenyewe ndio kazi ambayo anaifanya, amekuwa akidumisha sana mahusiano na viongozi wa dini kwa sababu anatambua mchango wa dini katika maendeleo ya taifa letu. Mimi niwahakikishie kwamba tutaendelea na wakati wowote, saa yoyote mnapokuwa na jambo ambalo mnadhani hili ni muhimu, viongozi wa serikali au serikali inatakiwa kushiriki katika jambo hili kuweza kusaidia maendeleo ya kanisa letu, La EAGT, basi sisi tuko pamoja nanyi na tuko tayari wakati wowote, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe usiku, tuko pamoja nanyi, na ndio lengo la kuja mpaka hapa kwa kanisa letu, lengo tuweze kufahamiana, kwa sababu tukifahamiana sasa ushirikiano unakuwa sasa ni wa kindugu zaidi, kwa sababu tumefahamiana, tunaweza tukazungumza lugha moja, tunaweza tukashirikiana kwa mambo yote.